Hey, kaka. Samahani bana. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa, aisee samahani bana. Mimi nilikuwa na shida na shilingi 10,000 tu kakaangu.
Aisee, mdogo wangu, hali ni mbaya, sina hela hata mia. Yaani hapo unaponiona mimi mwenyewe peche ya roro sina.
Babe,
Yes baby.
baby kwanza sijui nikwambieje. Baby mimi na shida na milioni 6.
Hivi wewe mke wangu kweli wewe ni wa kuniomba mimi milioni 6 au ni kutaka kuniaibisha? Kwenye kabati pale umekosa hiyo milioni 6?
Kama milioni 10 sana nikaona Mungu siwezi kuchukua bila kuja kukuomba wewe.
No, na nishakwambia vitu kama milioni 6 ni vya kwenda kuchukua, nikirudi baadaye unanipa taarifa kwamba mme wangu nimechukua milioni 6, nimetumia kununua hiki na hiki, nimenunua uwanja. Mimi naelewa kwa nini mtoto tunaaibishana hivyo. Ehe, ulikuwa unataka kwenda wapi sasa?
Nilikuwa nataka kwenda saluni nikatengeneze nywele afu pia nikabadilishe simu, inaona siipendi.
Ah, okay. Sasa ukichukua hiyo milioni 6 chukua na laki kwa ajili ya nauli. Afu uchukue na laki 3 nyingine kwa ajili ya reserve. Matatizo hutokea wife. Be care.
Sawa.
Siku nyingine sitaki tena huo uzembe.
Haya, nakupenda.
Haya. Nakupenda pia wife. Baadaye.
Kaka, mimi ni mdogo wako wa damu toka nitoke. Tumezaliwa na mama mmoja, baba mmoja. Nakuomba shilingi 10,000 kaka, unaniambia huna. Hapo unataja mamilioni kaka. Shilingi 10,000 tu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Hussein.
Mimi naitwa nani?
Unaitwa Abduli Hussein.
Umesikia hapo kuna Omari Abduli Hussein?
Hapana.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa baba yako, si ndio hivyo?
Ndio.
Tumechangia tu wazazi, mimi na wewe.
Ndio.
Si ndio hivyo? Afu wewe ndani. Wewe elimu yako?
Darasa la 6 C.
Mimi elimu yangu?
Una masters.
Waliotusomesha si ni wazazi wale wale?
Eh.
Walituzuia kwenda shule?
Hapana.
Shule tulizosoma si ni sawa?
Ni sawa.
Kwa hiyo matatizo yalikuwa ni ya kwako. Si ndio hivyo? Hela yangu nimeipata kulingana na elimu niliyokuwa nayo. Wewe ulikataa shule, hangaika na maisha yako. Usinisumbue mimi. Alafu wewe unatakiwa uelewe hii hela niliyoipata mimi inatakiwa niitumie mimi na wazazi wangu na mke wangu na wanangu watakao kuja, sio wewe. Wewe nalala na wewe.
Hapana.
Sasa unataka hela yangu ya nini?
Lakini kaka, mimi ndugu yako, ndugu yangu. Yaani
Wewe undugu wa mimi siwe sababu. Fanya kitu kimoja, kapambane kutafuta hela. Hela yangu haikuhusu. Mimi na wewe inatakiwa tukopeshane hela. Kwa sasa hivi wewe siwezi kukukopesha kwa sababu huna uhakika wa kunilipa. Tafuta hela, kuwa tajiri kama mimi, ili ikifika point tuwe tunakopeshana, tuwe na uhakika wa kulipana. Na ninaonekana nilivyokuzoesha kukaa hapa kwangu umelizika sana. Sasa sikiliza, nakupa siku 2 ujitafute uhame kwangu.
So maisha kaka.
Haya tena, sio maisha, nisikilize. Kumbe umebweteka sana. Nikirudi jioni nisikukute.
Kaka.